السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بالكتاب والسنة فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وإن شر الأمور محدثاتها. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ali na ashabi zake, hotuba yetu ya leo anwani yake ni Manzilatul Ihsan, daraja, nafasi ya wema katika Uislamu. Kutenda wema kuna nafasi gani, kuna daraja gani ndani ya Uislamu? Hutuba inatuambia fa inna a'zama manzilati fi ddini wa khaira ma yuqarribu al-'abda lillahi rabbil alamin, hakika daraja iliyoadhimu mno, iliyotukufu mno, iliyokubwa mno katika dini na bora ya jambo ambalo linamuweka karibu mja kwa Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu, manzilatul ihsan ni daraja ya kutenda wema. Jambo la kutenda wema, binadamu sasa hivi hawalitaki jambo la kutenda wema, bali wanaona kutenda wema wanapoteza. Ndugu zangu, tabia ya kutenda wema fahiya daabu salihin, ni desturi, mwenendo wa watu wema, wa umdatu siddiqin, na tegemeo, nguzo ya wale walio wa kweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama haitoshi, tabia ya kutenda wema ni sabilu salikin, ni njia ya wale wanaopita njia, wanaoshika njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Taala amehimiza juu ya tabia hii adhim ya kutenda wema, wa ala makanaha, na nafasi ya tabia hiyo Mwenyezi Mungu akaitukuza, akaiweka kuwa ni nafasi ya juu kabisa. Wa rafaa ahlaha, na akawanyanyua daraja wale wenye tabia ya kutenda wema. Kwa nini? Kwa sababu falmuhsinun, watu wanaotenda wema, humul faizuna bimahabbatillah, ndio wenye kufuzu, ndio wenye kufaulu kwa kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuthibitisha hilo, Allah Tabaraka wa Ta'ala amesema katika aya 195 sura ya Al-Baqara, baad a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ahsinu, nafanyeni wema, inna Allaha yuhibbul muhsinin, kwa yakini Mwenyezi Mungu anawapenda wanaotenda wema. Ndugu zangu katika imani, Watu wenye tabia ya kutenda wema, hutuba inatuambia humul mun'amuna bima'iyatillah, ndio watakaoneemeshwa kwa kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa hifdhihi, na kupata hifadhi yake Mungu, wa nasrihi, na nusura yake, wa riayati, na ulinzi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuthibitisha hayo katika surati Nahli aya 128 amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ma'al ladhina taqau, yu pamoja na wale waliomcha. Kesho akhera Mungu atakuwa pamoja nao, yuko pamoja nao hapa duniani, atazidi kuwa karibu nao zaidi na pamoja nao zaidi kesho akhera. Walladhina hum muhsinun, na wale ambao wao wanatenda wema, Mungu atakuwa pamoja nawe. Unataka Mungu awe pamoja na wewe? Fanya wema. Usipofanya wema, basi jua itakuwa kinyume chake, itakuwa kinyume chake. Kama ukitenda wema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa pamoja na wewe. Basi usipotenda wema, Mwenyezi Mungu atakuwa mbali na wewe. Kwa hivyo tabia ya kutenda wema ni jambo linalomuweka karibu mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama haitoshi, watu wenye tabia ya kutenda wema, kuwafanyia wenzao ihsani, humul mau'uduna fil akhirah, hao ndio walioahidiwa na Mwenyezi Mungu. Almau'uduna ndio walioahidiwa na Mungu fil janna, katika pepo, bin naimil muqim, kupata neema za kudumu, neema za milele, wal khairil amim, na kheri yenye kuenea. Katika surati Dhariyat aya 15 na 16 amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal muttaqin, hakika wacha Mungu, fi jannatin, watakuwa katika mabustani ya peponi, wa uyun, na chemchem, akhidhina ma atahum rabbuhum, wakipokea yale alowapa Mola wao. Innahum kanu qabla dhalika musinin, sababu yake ni kwamba innahum, hakika wao, kanu, walikuwa kabla dhalika, kabla ya hapo, kabla ya hayo walikuwa muhsinin, wenye kutenda wema. Watu wenye kutenda wema, ghafara Allahu lahum wa rahimahum wa rafa alharaja anhum, Mwenyezi Mungu anawafutia dhambi kwa sababu ya kutenda wema. Mwenyezi Mungu anawarehemu. Ukitaka rehema ya Mungu, tenda wema kwa kiasi unachokikimu ndani ya uwezo wako, tenda ili upate msamaha wa Mungu, lakini upate rehema ya Mungu. Warafa alharaja anhum, Allah anawaondoshea shida, misukosuko mbalimbali. Ukitaka Mungu akuondoshee misukosuko, tenda wema. 91 sura aya 91 aya surati Tauba, Mwenyezi Mungu anasema ma ala almuhsinina min sabil, hakuna juu ya wanaotenda wema njia yoyote ya wao kupatwa na ubaya. Kwa nini? Kwa sababu wallahu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kughufiri dhambi, mwenye kurehemu. Al-Imamu Al-Qurtubi rahimahullah alipokuwa anatafsiri aya hii ya 91 surati Tauba isemayo ma ala almuhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim, akasema hadhihi alaya, aya hii aslun, ni asili, ni dalili, fi rafi liqabi, katika kuondoshwa adhabu, an kulli muhsinin, kwa kila mwenye kutenda wema. Kwamba aya hii inathibitisha kwamba kila mwenye kutenda wema hapa duniani, basi Mwenyezi Mungu atamwepushia mateso, atamwepushia adhabu. Ibadallah, Waja wa Mwenyezi Mungu, hutuba yetu inatuambia Allah tabaraka wa taala amara bil ihsani fi kulli shay'in, ameamrisha kukitendea wema kila kitu. Ameamrisha kukitendea wema kila kitu, au ameamrisha kutenda wema katika kila jambo. Tenda wema katika kila jambo. Fil afal, katika matendo, fanya matendo yako yawe matendo ya wema. Wal aqwal, na kauli zako, maneno yako yawe ya wema. Wema huo uutende ma Allah, pamoja na Mwenyezi Mungu, wa ma khalqih, na pamoja na viumbe vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mja maamuru bil ihsan ni mwenye kuamrishwa na Mwenyezi Mungu kutenda wema fi kulli shay'in, kwa kila kitu, bihasabi, yani kwa kiasi cha uwezo wake anauweza yule mwanadamu. Hata Mwenyezi Mungu akasema katika aya 90 sura ya Nyuki, surati Nahli, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yaamuru bil adli, anaamrisha kufanya uadilifu. Yaamuru bil adli, anaamrisha kufanya uadilifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal ihsani, na anaamrisha kutenda wema, lakini kama haitoshi, wa itai dhil qurba, na kuwapa msaada ndugu wa karibu. Hivyo wema ni nini? Wama adraka mal ihsan, na nini kitachokujulisha ndugu yangu wema ni nini? Nini ndiyo kutenda wema? Huwa kutenda wema iqa'ul amali ala akmal wujuhi wa itqanihi, ni kulifanya jambo kwa namna iliyo kamilifu mno na kwa umadhubuti mno, wa tahsinihi, na jambo hilo kulifanya kwa uzuri, fi dhahiri wal batin, katika hali ya dhahiri na hali ya siri. Na miongoni mwa aina za wema, za kutenda wema, al-ihsanu ma Allah, ni kutenda wema pamoja na Mwenyezi Mungu, fi tauhid, katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa wema ni wewe kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kuto kumwabudu Mungu pamoja na mwingine asiyekuwa Mungu, na kumtakasia Mwenyezi Mungu ibada yake. Usichanganye na kitu kingine tofauti na Mungu, na kuepuka aina zote za ushirikina, uwe ushirikina mkubwa au mdogo. Kwani kuna faida gani mtu akiwa na tauhidi? Mtu si anaweza akaishi tu bila kuwa na tauhidi? Kwani akiwa na tauhidi anapata faida gani? Man kamula tauhiduhu, yule ambaye tauhidi yake ya kumpwekesha Mungu imekamilika, aurathahu Allahu aljanna, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamrithisha pepo, wa harrama alaihi nara, na atauharamisha moto juu yake. Mwenyezi Mungu atauharamisha moto juu yake, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika surati Ar-Rahman aya ya 60, hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, hayakuwa malipo ya wema isipokuwa ni wema. Ukitendewa wema na wewe tenda wema. Miongoni mwa wema wa Mwenyezi Mungu amekuumba. Miongoni mwa wema wa Mwenyezi Mungu amekuumba binadamu, angetaka angekuumba kuwa nguruwe. Miongoni mwa wema wa Mwenyezi Mungu amekupa akili, angelitaka Mungu ungelikuwa chizi, ungelikuwa mwehu wewe. Miongoni mwa wema wa Mungu kwako amekupa nuru ya kuona, sio hoja ya macho, hata kipofu ana macho. Miongoni mwa wema wa Mungu kwako amekupa nguvu ya kusikia, sio hoja masikio, hata kiziwi anayo. Miongoni mwa ihsani ya Mungu kwako amekupa uwezo wa kutamka, sio hoja ulimi, hata bubu anao. Miongoni mwa wema wa Mwenyezi Mungu amekupa nguvu ya kutembea, hoja sio kuwa na miguu, hata mlemavu miguu anayo lakini hawezi kutembea.
Sasa kama Mungu amekutendea wema kwa namna hiyo, basi na wewe tenda wema kwa Mwenyezi Mungu na uwatendee wema viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi unachokiweza, kwa sababu hakuna malipo ya wema isipokuwa ni pepo. Ukitaka Mungu akuweke peponi, wewe tenda wema tu. Ikrima sahaba huyu radhiallahu anhu aliyekuwa ametawaliwa zamani za utumwa na Abdallah ibn Abbas ibn Ami Nabi sallallahu alayhi wasallam, katika kuzungumzia hili anasema hal jazau man qala la ilaha illa Allah illa aljanna, hakuna malipo ya mtu atakayesema la ilaha illa Allah akampwekesha Mwenyezi Mungu, mtu huyo hana malipo mengine isipokuwa pepo. Wa min al-ihsani ma Allah. Ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu ya leo inasema miongoni pia mwa kutenda wema pamoja na Mwenyezi Mungu, al-ihsanu fi ibadati, ni kutenda wema katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumhudhurisha Mwenyezi Mungu wakati unasali. Leta fikra kwamba uko karibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakuona, na hilo litakupelekea wewe kuwa na ikhlasi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na hofu kwa Mwenyezi Mungu na kuwa na woga wa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Hutuba inatuambia faman istahdhara anna Allaha yarahu, atakayekuwa katika ibada akahudhurisha katika akili yake na ufahamu wake na moyoni mwake kwamba Mwenyezi Mungu anamuona, la yumkinu an yasrifa lighairihi shay'an min alibada, hawezi katika ibada hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaondoa jambo lolote akaliegemeza kwa mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hilo litampelekea yeye ile ibada yake aifanye vizuri, aitekeleze vizuri, kwa sababu anajua Mwenyezi Mungu anamuona. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kutubainishia maana ya ihsan katika hadithi ndefu inayojulikana hadithu Jibril alayhi salam iliyopokewa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Bwana Mtume anasema al-ihsan, wema, an ta'budu Allah, ni kwamba wewe watakiwa umwabudu Mungu kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona, kwamba unasali unaabudu kama vile Mungu unamuona, kwamba Mwenyezi Mungu ananiona hapa, nikifanya mchezo ataona namna gani sina adabu mbele yake, nasali huku nacheza cheza ndani ya ibada yake. Lakini fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni, utashindwa kuhudhurisha hiyo fikra na dhana kwamba Mungu anakuona, ukaona wewe kwa sababu Mungu humuoni uiharibu sala, basi jua fa innahu yaraka, yeye Mungu anakuona. Hadithi hii kaipokea Imam Muslim kutoka kwa Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Na miongoni mwa kutenda wema katika ibada ya Mwenyezi Mungu ni kule kuileta ibada kwa namna nzuri ya ikhlas na kuhudhurisha kwamba niko karibu na Mwenyezi Mungu. Ukifanya hivyo, mwenye kufanya hivyo, razakahu Allahu yawma alqiyama a'dhama na'im, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamruzuku neema iliyokubwa sana, na neema yenyewe huwa nadharu ila wajhihi alkarim, ni kutazama katika dhati yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema katika surati Yunus aya 26, lilladhina ahsanu alhusna, wana kupata wale waliotenda wema kupata wema ambao ni pepo wa ziada na ziada, ambao ni neema zinazopatikana ndani ya pepo. Al-Alama Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu shekhe huyu, anasema waqad thabata fi sahihi Muslimin, hakika imethibiti katika sahihi Muslim, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tafsiru hadhihi ziyada, tafsiri ya hili neno aliloleta Mwenyezi Mungu ziada, kwamba maana yake ni binadhari ila wajhi llah, ni kutazama kwenye dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fil janna, katika pepo, kwamba Mwenyezi Mungu atakuruzuku wewe kuitazama dhati yake kama vile umekaa mlivyokaa hapo mkitazama uso wangu ndani ya pepo.
Wa hadha munasibu lija'lihi jazaa li ahli lisan, na hili ni lenye kunasibiana na kitendo cha Mwenyezi Mungu kufanya hilo kuwa ni malipo kwa wale watu wanaotenda wema, kwa sababu wema huwa an ya'buda almu'minu rabbahu fi dunya, ni muaminio kumwabudu Mola wake mlezi duniani, ala wajhi alhudhur, kwa namna ya kuhudhuria moyo wake, akili yake, mwili wake uhudhurie, walmuraqaba, na kumchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi kwamba afikie kuwa kaannahu yarahu biqalbihi, kwamba kama vile akiwa katika ibada anamuona Mungu kwa moyo wake, wayanzur ilaihi fi hali ibadati, na anamtazama katika hali ya ibada yake. Fakana jazau dhalika nadhar ila Allah iyana fil akhirah, basi malipo hayo ya kule kuhudhurisha kwamba Mungu anakuona au kama vile wewe unamuona Mungu, basi malipo yako yatakuwa ni wewe kumuona Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Hili kwa watu wanaotenda wema. Na miongoni mwa aina kubwa za wema, al-ihsan fi mutabaati nabi, ni kufanya wema katika kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba matendo yako yawe ni matendo yanayowafikiana na sheria aliyoitamka Bwana Mtume kwa ulimi wake, matendo yenye kuepukana na kila mambo ya hovyo hovyo, mambo ya haramu ndani yake. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 125 surati Nisa, baada audhu billahi minashaitani rajim, wa man ahsanu dina, na hakuna aliye mzuri mno wa dini, mimman aslama wajhahu lillah, kuliko yule aliyesalimisha uso wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa muhsin, hali ya kuwa anatenda wema, wattabaa millata Ibrahima hanifa, na akafuata mila ya baba wa mitume Nabii Ibrahim, hali ya kumtakasia Mungu dini. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Mwenyezi Mungu amemfanya Ibrahim kuwa mwandani, kuwa rafiki, kuwa kipenzi. Al-Alama Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kutafsiri maneno haya amesema, fala yaqbalu Allahu min al-amal illa ma kana khalisan liwajhihi, Mwenyezi Mungu hapokei amal isipokuwa ile ambayo imefanywa hali ya kuwa imetakasika kwa kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala mutabaati amrih, juu ya kufuata amri zake Allah, wa ma ada dhalika, na yasiyokuwa hayo, fahuwa mardudun ala amilih, hayo ni yenye kurudishwa kwa mfanyaji wake. Yuraddu alaihi ahwaj ma huwa ilaihi, atarudishiwa hali ya kuwa anayahitajia mno siku ya kiyama yamfae, lakini mashallah siku hiyo atarudishiwa hali ya kuwa ni habaa manthura, ni vumbi lenye kupeperushwa na upepo. Kwa hivyo fadhila, ndugu zangu, hazipatikani bikathrati al-amal, kwa sababu ya wingi wa matendo, lakini bikauniha khalisatan lillahi azza wa jalla, lakini fadhila zinapatikana kwa kuwa matendo hayo yamefanywa kwa ajili ya kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawaban ala mutabaati sunna bilqawli wal amal, kwa kupatia juu ya kuifuata sunna ya mtume kwa kauli na matendo. Ayuha almuslimun, hakika miongoni mwa kutenda wema, sehemu ya pili ni kuwatendea wema waja wa Mungu katika miamala yao, bimakarimil akhlaq, kwa tabia njema, wa mahasinil umur, na mambo mazuri, kama vile mtoto fayuhsinu ila walidaihi a'dhama alihsan, kuwatendea wema wazazi wake wawili. Kama wazazi wako bado wako hai, baba yako na mama yako, uhakikishe unawatendea wema kwa namna ya ukubwa mno, namna ya kuwaadhimisha mno wazazi wako. Taadhima ya wazazi wako inatakiwa ifuatie baada ya taadhimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Amehukumu Mola wako kwamba msimwabudu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu na muwatende wema wazazi wawili. Baada ya wazazi, wayuhsinu ila aqaribihi wa jirani, watendee wema ndugu zako wa karibu na vile vile majirani zako, mafukara, wenye uhitaji na Waislamu wote kwa kadri uwezavyo. Na vipi utawatendea wema? Dhalika biisali lkhairi ilaihim, ni kuwafikishia kheri, ile kheri ulionayo basi kwa kiasi cha uweza wako wafikishie wao.
Iwapunguzie makali ya matatizo, shida mbalimbali, madhara walionayo, lakini wadhafi shari anhum, na kuwaondoshea shari, kuwazuilia shari isiwafike kama haijawafika, na kama imewafika kuwasaidia ikiwezekana iwaepuke shari hiyo. Na hili kalisema Mwenyezi Mungu katika surati Nisa aya 36 aliposema, wa'budullah, na muabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe Mwenyezi Mungu ni chochote, wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili muwatendee wema, wa bidhil qurba, na ndugu wa karibu, walyatama, na mayatima, walmasakin, na masikini, waljari dhil qurba, na jirani yako wa karibu, waljari junub, na jirani wa kando, wa sahibi biljambi, na rafiki wa kando, wa ibn sabil, na msafiri aliyeharibikiwa, wa mamalakat aimanukum, na wale ambao mikono yenu imewamiliki, mke wako, watoto wako, house girl, house boy, yani dada wa kazi, kaka wa kazi. Na hapa kuna mashakili makubwa leo, wafanyakazi wetu wa majumbani wanaotusaidia kazi hatuwatendei wema. Sawa sawa. Sisi tule kwanza, wali uliobaki una michuzi, ugali uliobaki una michuzi, ndio sasa yeye atakula. Wakati mnakula we na mke wako na watoto, anakaa pale anaangalia. Huu sio wema huu. Yule naye binadamu, kiumbe wa Mungu bana, kiumbe wa Mungu. Wakati mwingine unamfanyisha kazi, mwisho wa mwezi kumlipa malipo yake pia mtihani, kesi inakuwa kubwa. Wakati mwingine unatumia utapeli, ngoja nikuwekee ili zikiwa nyingi zikusaidie. Zikishafika kuwa nyingi unaona ni mzigo kumlipa, unamdhulumu jumla. Kumwambia unamdhulumu huwezi, unamuundia kesi, unaanza kumhesabia, siku fulani ulivunja gilasi, siku fulani ulivunja sijui hiki na hiki, ugali ulisonga mbichi, kwa hivyo nakukata, unamkata mpaka zinakusha zote. Dhulma dhulma tu hivi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na haya ndiyo tunayoyafanya majumbani mwetu. Na miongoni mwa kuwatendea wema viumbe wa Mwenyezi Mungu ni kwa kuzungumza nao kwa kauli iliyo laini, bilini alqaul wa ta'addubi fih, kwa kuzungumza nao kwa kauli ya ulaini, kauli yenye kuonyesha adabu na mafundisho ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu amesema, waqulu linnasi husna, waambieni watu, semeni na watu kwa maneno mazuri. Al-Baqara aya 183 amesema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasan al-Basri rahimahullah katika kutafsiri aya hiyo amesema, falhasanu min alqaul, kauli iliyokuwa nzuri, taamuru bil ma'ruf, ni wewe kuamrisha mema, watanha anil munkar, na kukataza maovu, watahlumu, na kufanya upole, watafu, na kusamehe, watasfah, na kuachilia mbali. Huwekelei. Kuna mtu anawekelea hata ukimwomba samahani, hasa anakwambia mimi bana basi tena we na mimi bana ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. We bana, wewe usitegemee msamaha kutoka kwangu. We Mungu anakusamehe mangapi? Kwa hivyo semeni na watu maneno yaliyokuwa mazuri. Wa huwa kullu khuluqin hasanin radiyahu Allah, na wema ni kila tabia nzuri aliyoiridhia Mwenyezi Mungu. Na kufanya wema katika kauli, katika maneno, jambo hili limeamrishwa na Uislamu. Mja ameamrishwa hata katika magomvi na mizozo, hata katika magomvi na mizozo. Sikiliza Mwenyezi Mungu anasema katika Isra sura aya 53, anasemaje Mwenyezi Mungu? Waqul liibadi, waambie waja wangu, yaqulu lati hiya ahsan, waseme maneno ambayo yaliyo mazuri mno. Kwa nini? Kwa sababu inna shaitana yanzaghu bainahum, hakika shetani anachochea fitna baina yao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, twatakiwa tufahamu hayo, tutende wema. Na miongoni mwa aina za wema, za kutenda wema ambazo Uislamu na sheria ya Uislamu imehimiza ni kuwatendea wema, alihsan ila albahaim, ni kuwatendea wema hata wanyama. Wanyama hawa watendee wema. Sisi wakati mwingine tunasema tazama bwana, wazungu kule Ulaya bwana, mnyama anapewa haki kubwa. Ndiyo yale mafundisho ya Uislamu tulipoyapuuza sisi wakayashika wao, sisi tunawadhania wao ndio mafundisho yao, mpaka wanatudanganya wakati mwingine.
Kwamba sijui kuna profesa gani huko ndo aloanzisha utaratibu wa kuwahurumia wanyama. Hapana, yale ni maagizo ya Mungu, maagizo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwamba tuwatendee wema hata wanyama hawa, wanyama wetu hawa tunawafuga majumbani, tunatakiwa na wao tuwatendee wema. Sio unakaa na mbuzi wako basi unamshindisha kutwa, humlishi, humpi chakula, humpi maji, kisa wanyama bwana. Sasa kiumbe cha Mungu hicho bwana, Mwenyezi Mungu ndiye amemuumba, tuwatendee wema. Sawa sawa ni wanyama wanaomilikiwa na binadamu kama hawa tunawafuga majumbani, mbuzi, mabata, kuku na kadhalika, ng'ombe. Sawa sawa wakiwa ni wanyama hao au wasiomilikiwa. Imepokewa hadithi na Abi Huraira radhiyallahu anhu akisema anna sahabata radhiyallahu anhum qalu, mara moja maswahaba walisema kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, wa inna lana fil bahaimi la ajra, hakika sisi tutapata katika kuwatendea wema, tutapata malipo katika kuwatendea wema wanyama. Faqal, Bwana Mtume akasema, fi kulli dhati kabidi ratbatin ajru, katika kila kiumbe chenye ini bichi basi kuna malipo. Muttafaqun alayhi. Kwa hivyo sheria yetu ya Uislamu yenye hekima imehimiza juu ya kutenda wema katika milango yote, katika matendo yote na katika hali zote. Imekuja hadithi kutoka kwa Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu, kapokea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Imam Muslim, asema Bwana Mtume, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, hakika Mwenyezi Mungu ameandika kutenda wema juu ya kila kitu, ukitendee wema, hata katika kuchinja, Fa idha qataltum, mtakapoua, fa ahsinu alqitla, basi ua vizuri, ua vizuri basi kule kuua. Wewe unataka kumuua mtu, mahoka yako yamekutuma umuue, basi mfanyie wema, basi wewe unayemuua. Ha, wewe ushamuua kafa, unaona umkomeshe dhakari, unaikata sikio, unakata, unamkata kidole, unamtoboa jicho, unamkata pua. Ha, vipi bwana, ashakufa. Haya, huko kumtoa viungo vyake vyote kwa nini? Kwa nini sasa? Kwa nini baada ya mateso na machungu ya kumtoa roho bado unaona haitoshi, na macho pia umtoe, pua uikate, na midomo uondoe? Fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, takapoua basi fanyeni uzuri mno kule kuua. Wa idha dhabahtum, na mtakapochinja, fa ahsinu dhabha, fanya uzuri kule kuchinja, chinja vizuri, kisu kiwe kikali zaidi, kwa sababu kufa si jambo dogo kwa mnyama. Fikiria ungelikuwa unachinjwa wewe, alafu kisu au mpanga linalokuchinja butu, ungelipata maumivu kiasi gani? Lakini ukishamchinja usimwachie, endelea kumtuliza pale mpaka atulie, sio unamwacha anapaparika tu, anarukaruka kule huko huko huko. Huu ni ukatili kwa wanyama. Uislamu hausemi hivyo. Lakini kama haitoshi, Bwana Mtume akasema waliyuhidda ahadukum shafrata, kile kisu chake, kile kichinjio chake mtu na akikoleze makali. Waliyurih dhabihata, na ampumzishe mnyama wake anayemchinja. Rawahu Muslim. Al-Alama Ibn al-Qayyim akasema wa min manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na miongoni mwa daraja za kauli ya Mwenyezi Mungu, wewe tu ndio tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada, ni manzilatul ihsan, ni hii daraja ya kutenda wema. Sababu wema anasema hiya lubul iman, ndiye bongo ya imani, wa ruhuhu, na roho yake, wa kamaluhu, na ukamilifu wake. Hana imani mtu asiyekuwa mwema, hana imani mtu huyo. Na ndiyo daraja ambayo inakusanya daraja nyingine zote za wema. Daraja nyingine zote za matendo ziko chini ya wema. Hivyo kila Muislamu ajitahidi katika kufanya wema, wema ambao ni tabia anayoipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anawahimiza waja wake juu ya wema. Kwa mtu kuwa na tabia njema, basi yanalu alkhaira alamim, Mtu huyo atapata kheri nyingi zilizoenea, walfadl alkabir, na atapata fadhila iliyo kubwa. Na kwa sababu ya mtu kuwa na tabia ya kutenda wema, yuniru Allahu uqula salihin, Mwenyezi Mungu anazitia nuru akili za watu wema, wayamlau bilhikma walilmi, na anazijaza hekima na elimu. Fahumul muhsinun, basi hao ni wale wanaotenda wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuhusu Nabii Musa alayhi salatu wasalam katika aya 14 surati Al-Qasas aliposema, walamma balagha ashudda, na alipofikia Musa baleghe yake, wastawa, na akawa ni kijana mwenye nguvu barobaro, atainahu hukman wa ilma, tulimpa hekima tukampa na elimu, wakadhalika najzi almuhsinin, na kama hivyo ndivyo tunavyowalipa watu wema. Kwamba jambo hilo halitaishia kwa Musa tu, la, kwamba kama alivyolipwa Nabii Musa, Mungu anasema ndivyo watakavyolipwa wote wanaotenda wema. Mungu atawalipa kama alivyomlipa Nabii Musa alayhi assalatu wassalam. Mwenyezi Mungu yeye ni muhsin, yeye ni mwenye kutenda wema, na sifa ya kutenda wema ni sifa yenye kulazimiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna kiumbe chochote duniani kinachoweza kuepuka kikakosa wema wa Mwenyezi Mungu hata kiasi cha kukapua jicho. Ilipokuwa Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kuwatendea wema waja wake kwa neema kubwa, kwanza ya kuwafanya wawepo. Hal ata ala linsani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Hiyo ni neema kubwa sana, neema ya Mwenyezi Mungu kuwapa riziki. Mwenyezi Mungu amezidi katika kutenda wema na akanyanyua tabia ya wema kuwa ni tabia tukufu, kwamba mtu huyu atamnyanyua mwenye kutenda wema, atamnusuru na atampa nguvu. Kwa hivyo tujitahidi waja wa Mwenyezi Mungu katika kufikia daraja hizo tukufu na vyeo hivyo vitukufu ili tuweze kufaulu. Kwa hivyo tujitahidi sana kufanya wema. Tabia hii ya kutenda wema imeondoka katika wanadamu leo. Hatutendi wema, hatutendeani wema, bali kila wakati tunahisi kutendeana maovu. Ukimwona ndugu yako ana neema, unaungulika, moyo wako unapata machungu na maumivu, kwa nini kapata? Na unataka ujitahidi kwa kila namna kuhakikisha kwamba hiyo neema inaondoka, hata kama wewe usiipate, bora mkose wote. Hii ni husda. Uislamu umeharamisha husda, lakini umetutaka tuwe na kitu kinachoitwa ghibta. Alghibta ni nini? Ghibta ni kutamani neema aliyonayo ndugu yako, na wewe aendelee kuwa na neema yake hivyo hivyo, lakini na wewe uipate neema kama ile. Hii ni ghibta, hii ni halali, kwamba fulani ni tajiri, unatamani na wewe uwe tajiri kama yeye. Hilo halikatazwi katika dini, lakini hasadi ndio inayokatazwa, kwamba fulani ni tajiri, basi unachukia, unataka utajiri au ukose, uwe nao wewe au mkose wote. Hii ni hasad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twamuomba atulinde na tabia ya hasad. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo hutuba yetu ya leo ambayo anwani yake manzilatul ihsan, daraja ya wema. Wema una daraja kubwa katika maisha ya mwanadamu, hasa Muislam, hasa Muislam. Jitahidi katika maisha yako uwe mtu mwema. Ukiwa mtu mwema utaishi katika mioyo ya watu. Ukiwa mtu mwema utaishi katika mioyo ya watu. Hata kama ukiwa muovu utaishi katika mioyo ya watu, lakini utaishi katika mioyo yao huku unalaaniwa. Kwani Firauni mpaka leo, pamoja na kwamba tazama majina yake yametajwa mpaka ndani ya Qur'ani Firauni, na pengine ndani ya sala tunaisoma hiyo aya tunamtaja na Firauni, lakini hilo pia halimsaidii Firauni. Halimsaidii nini? Kwa sababu hakuwa mtu mwema, hakuwa mtu mwema. Lakini wako watu leo tunaendelea kuwataja, tumewataja hapa kina Abi Huraira, Hasan al-Basri tumewataja hapa, Ibn Rajab al-Hanbali na wengineo, Imamu Shafi'i na wengineo hapa, Al-Qurtubi tumewataja hapa, kwa sababu walitenda wema.
Wanaendelea kutajwa, utadhani bado wanaishi duniani. Huo nao fadhalika umru thani, huo ni umri wa pili. Tafuta umri wa pili wa kudumu, umri ambao utaendelea kuishi katika jamii yako hata baada ya kufa kwako, jamii inakutaja. Huwa napenda kutoa mfano nikimalizia hotuba yetu. Sisi tunaotoa tunakwenda kurehemu katika majumba ya Waislamu, nyinyi Waislamu, nyinyi mnapotwita majumbani kwenu kurehemu wazee wenu, ndugu zenu, jamaa zenu, huwa kuna jambo linatushangaza, lakini ndio ukweli. Nikija kwako nakuta kuna watu fulani wametajwa tajwa hivi, nikienda kwa huyu bwana naye nakuta wale watu na huku wapo, wengine hata huna udugu nao, lakini umewaweka kwenye daftari lako na wanapata atarahum, yani kurehemewa kila siku na kila wakati. Kwa nini? Wale watu walitenda wema, umewaweka ndani ya daftari lako la marehemu wako, umeona na wao wana haki ya kurehemewa na wewe nyumbani kwako, kwa sababu unaona wanao wema waliotenda hapa duniani. Kwa wema ule hawastahiki kusahauliwa, bali wanastahiki kukumbukwa na kuombewa Mungu. Kwa hivyo na wewe fanya hivyo. Kama unataka watu waendelee kukukumbuka, uendelee kubakia hai na sisi hata baada ya kufa kwako kwa miaka mingi, wewe tenda wema. Hii ni kheri kubwa kwa Muislamu. Nimeona hutuba hii niilete leo tuzungumzie nafasi ya wema, kwa sababu binadamu tumebadilika sana, tumekuwa kama wanyama au zaidi kuliko wanyama. Maovu kila siku, hasadi, fitna, kudhulumiana, kuhasimiana bila sababu. Mwenzako akipata neema unakunja uso, akikutolea salamu huitiki, kama vile ndio kakunyima, kumbe kakunyima Mungu, Mungu alompa yeye ndio kakunyima wewe. Wewe ulitakiwa basi mkasirikie Mungu basi kama unaweza. Si ndio kakunyima kampa yeye, sasa unamkasirikia huyu aliopewa bwana na Mungu wake, wewe nini bwana? Kuna ndugu yetu katoa shilingi 1000 hapa, anasema anaomba dua mzazi wake. Baba yake anataka kufanyia operation ya tezi dume, sasa atangulize sadaka. Na kweli Bwana Mtume kasema, dau mardhakum bisadaka, watibuni wagonjwa wenu kwa sadaka. Hata we mwenyewe unapotaka kwenda hospitali hivi kufanyia operesheni au unaumwa unataka kwenda hospitali kwa ajili ya matibabu, tafuta kitu hata kidogo unachokiweza ndani ya pato lako, toa sadaka kwanza, toa sadaka kwanza. Fanya, muombe Mwenyezi Mungu sadaka hiyo iwe ndio wasila wa matibabu unaoyafuata huko. Basi kwa hadithi ya Bwana Mtume, asa Mwenyezi Mungu akajalia hiyo tiba unayokwenda kuifuata ikawa sababu ya wewe kupona. Kwa hivyo Sheikh Wakata, tuwaombe Mungu hao ndugu zetu.
Istaqimu yarhamukumullah, tawajjahu ila Allah biqulubin khashiya. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سبحانه.
Samia Allahu liman hamidah. Allahu akbar.
Subuhun Qudus.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Subuhun Qudus.
Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailul likulli humazatin lumazah. Alladhi jama'a malan wa 'addada. Yahsabu anna malahu akhlada. Kalla layunbadhanna fil hutama. Wama adraka mal hutama. Narullahi al-muqada allati tatali'u 'ala al-af'ida. Innaha 'alayhim mu'sadatun fi 'amadin mumaddada. Allahu akbar.
Subhanahu hamdi.
Sami'a Allahu liman hamidah.
Alhamdulillah.
Allahu akbar.
Subuhun Qudus.
Allahu akbar.
Hamdan
Allahu akbar.
Subuhun Qudus.
Allahu akbar.
Hayatul barakat السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وعلينا أنا ما شاء الله محمد رسول الله كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم خرجت وما سررت وما علت وما قبل عذاب نار من فتنة المسيح قبل عذاب نار من فتنة
Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم.